Lakini yani kwa nini imekuwa kwa huyu dada? Yani mimi hicho ndo kinachonisikitisha, kwa sababu nyingine ya maana. Wewe umetafuta kitu kwa muda hivi, wewe ushawahi kupata kitu kwa muda mrefu? Wala hamna issue nyingine ya maana wala. Kwa hiyo hata asiyazingatie. Mtoto ni wa kwake Wema. Anayetaka kubisha aje. Mtoto ni wa Wema. Na Wema amebeba mimba. Mi watu mbona washanipigia sana simu? Sababu wanajua mimi niko karibu nao. Washanipigia sana simu watu wengi. Hivi mbona ni kweli ni kweli? Naambia jamani, yule amebeba mimba. Sasa wanaokataa hajabeba mimba basi waje, tutawaonyesha na hiyo operation yenyewe. Wenye hiyo confidence sasa ya kuja kuitafuta hii. Maana sijui wanataka nini. Wanachokitafuta Tanzania mimi mwenyewe sikielewi. Yani wale ambao wanamtaki kwa sababu sasa hivi ni kumstress nayo maziwa yenyewe yakatike. Wewe umetafuta kitu kwa muda hivi, wewe ushawahi kupata kitu kwa muda mrefu alafu ukipata unafikiria hata yale maumivu yenyewe unayasikia? Huwezi kuyasikia kwa sababu wewe ulichokuwa unakitafuta umeshakipata. Kwa hiyo furaha yako yote iko kwa yule mtoto. Hata hayo maumivu wala huyasikii. Hata kidogo huyasikii. Na unajua labda watu ambacho hawakijui pia, hata Wema baada ya hizi sherehe zake zilikuwa nyingi na ile furaha yake ilikuwa kubwa. Kwa hiyo Wema hakupata hata muda wa kupumzika. Kwa hiyo baada ya shughuli shughuli nyingi nyingi nyingi, ule mshono pia ulimtia complications kidogo, ukaanza kumsumbua. Karudi hospitali, lakini alipewa matibabu baadaye akapumzika. Sasa hivi anaendelea vizuri na mtoto anaendelea vizuri. Wamsubiri birthday yake, tutawaalika pia. Tena na viti vya mbele wangekaa wale wa AI hao wanaosema kaza kwa AI hao. Wangeorodhesha majina yao mitandaoni, sisi hatuna hiana. Tutawaalika waje
Kwenye birthday ya mtoto ya Wema.
kwenye birthday ya mtoto. Maana si ndo mtoto wa AI ndio waje sasa, watakuja kwenye birthday, wakae viti vya mbele wamuone. Alafu watuonyeshe tofauti ya watoto wao waliowazaa na huyu wanaosema ni wa AI, tuone tofauti zao ni nini. Na kama ni rahisi wawabebe na ndugu zao ambao hawana watoto. Kama hiyo AI ni rahisi na wao wabebe wakazae. Kama mtu sasa kunyosha, mtu ana comment pale hana hata aibu yani. Kweli AI, lakini na ndugu zake karibu sita wote hawana watoto. Sasa sina wewe kama ni rahisi nawe teknolojia itumie wanyonyeshe. Au kwenu ukoo hamtaki kuongezeka. Hebu waache bwana hayo mambo, wasimfasirie mtoto wa watu, wamuache afanye shughuli zake, wamuache aendelee na maisha yake basi.
Tena hapo Davivi nilikuwa nataka useme tayari.
Yaani kwa mfano Wema katoka juzi kaonekana kwenye mitandao ametoka, watu washaanza kamwacha mtoto, sijui hajamnyonyesha. Yaani sasa hivi kuna teknolojia. Unalala na zile nini sijui, wakati wetu sisi tulikuwa tunakamua kwa mikono. Sasa hivi zipo za kisasa, unapachika tu kwenye nyonyo hapa, unalala asubuhi ukiamka limejaa maziwa. Unamimina pale unamwachia. Sasa pia mtu ameshajifungua, anaendelea vizuri, asiendelee na majukumu yake. Kwa sababu kwa mfano katika hali ya kawaida hata watumishi ambao labda wameajiriwa, mtoto akifika miezi 3, si ndio hiyo maternity yenyewe imeisha, anatakiwa mtu aende wapi? Kazini. Sasa hao wanaoacha watoto labda na miezi 3, tena saa nyingine ukute mimba ilikusumbua ukaanza ile maternity leave hata kabla ya muda. Kwa hiyo uliwahi kuanza maternity leave mpaka mtoto unajifungua ananyonya, ndani ya miezi 2 maternity leave yako imefanya nini? Imeisha. Unatakiwa ukaripoti kazini. Wapo wanaoachwa na miezi 2, wazazi wao wanakwenda kazini, wanawakamulia maziwa, wanaachwa na wadada na wabibi, wanaenda kazini kuendelea na shughuli zao. Sasa hii ya Wema mbona imekuwa kama ni nanili? Yaani nongwa sasa. Kwamba sasa yeye kwa vile amezaa basi hatakiwi kutoka, hatakiwi kufanya. Ah jamani. Sasa tumeingilia sana maisha ya watu. Tuyaache basi. Kwa sababu hata kesho na kesho kutwa Zuchu kajifungua na yeye muda sio mrefu mtoto wake atafika miezi 6, miezi 3, ataambiwa kuna show, ataenda kuendelea na kazi zake kama kawaida. Kwa hiyo na yeye tutasema kwamba amemwacha mtoto. Mimi nadhani hata Nandy alijifungua, lakini nafikiri kuna kipindi hata alikuwa anazunguka na mtoto wake. Anabeba kama ni watu, anaenda nao, anaendelea na shughuli zake. Lakini yani kwa nini imekuwa kwa huyu dada? Yani mimi hicho ndo kinachonisikitisha, kwa sababu wasanii wengi tumewaona wanaendelea na majukumu yao kama kawaida. Kama ni hao wasanii wanaendelea kupiga show zao kama kawaida, kama ni watu sijui wa sanaa wanaendelea kwenda huko kwenye location kama kawaida. Sasa jamani, yeye inatakiwa akae mpaka lini? Labda wanataka labda wamuamulie kwamba yeye mpaka lini, kwamba akae nyumbani labda mpaka lini. Kwa sababu kila sehemu sasa akionekana kaacha mtoto, yani kwamba kazi sasa hivi hazipo, kwamba watu sasa hivi wana swala ni hilo tu. Tuwapongeze bwana, hebu tuacheni mambo ya wivu. Tuwapongeze vijana wetu wamefanya kazi vizuri, na ikiwezekana mwakani tena Tumuone Zuchu kajifungua, Nandy kajifungua, Wema kajifungua. Yao ndio tunayaombea. Yaani Mungu anavyowabariki kiuchumi, anawabariki na nini? Na baraka za watoto. Hayo ndio tunayowaombea ndugu zetu, wadogo zetu, ndio tunaotaka kuwaombea. So tunasimama tena tunawadiscourage, tusifanye hivyo, sio vizuri.
Labda kwa swali la mwisho, ukiwa kama jirani na mtu wa karibu na familia, umesema kwamba zile picha tulizokuwa tunaziona mtandaoni ilikuwa ni baada ya ameshajifungua, ameshaanza kurecover. Sasa wengi wamekuwa wanasema alienda kujifungua, amebandika kope, amebandika wigi, alimuita mtu wa saluni, kumbe pale alikuwa tayari ameshapona.
Alishajifungua siku ambayo ametoka theater hakuwa vile. Ile pale alisha maliza kama siku mbili, kama siku tatu nne hivi. Ndio sasa watu wanavyokuja, si unajua tena mastaa kwamba wataenda kupost, watafanya nini, lakini siku ile ametoka theater wala hakuwa hata vile. Na kwa bahati niseme, yani hayo tungejua yangetokea tungeweza kupiga naye picha. Lakini kwa ile situation alikuwa kwenye maumivu makali sana. Kwa hiyo yani hata ule muda wa kusema uwaze kupiga picha na Wema, kwanza ungepigaje? Yeye mwenyewe yuko hoi pale, hata kuongea ni tabu. Mimi nimeshikilia mkono hivi wa Wema anatetemeka hivi, ni kumtia tu moyo pale, Wema tulia kwanza, Wema tulia kwanza, nina njaa, naita chakula. Yaani kwanza siku ya kwanza alikuwa hafai Wema, alikuwa hafai kabisa. Yaani wale manesi nawapa maua yao. Na madaktari wa pale walikimbizana sana. Yaani mpaka mimi siku nilivyoenda pale nikakuta ilikuwa kama siku ya tatu baada ya Wema kujifungua. Nikamuona Wema kabisa amekaa anapiga story. Pale nikasema sasa kwa kweli Mungu ni mkubwa sana. Kwa sababu ndio marafiki zake sasa walikuwa wamekuja, wamemfanya nini, wamekuja pale, ndio picha sasa zikaanza kurushwa mitandaoni. Zile picha mnazoziona zilirushwa mitandaoni, zile ni za siku ya tatu sijui zile. Zile za kwanza hakuna picha iliyorushwa mtandaoni, alikuwa hafai.
Kwa hata marafiki walianza kumtembelea siku ya tatu.
Ya, nadhani tu ile ya, nadhani siku ile ya pili ndo alikuja wakina Aunty Ezekiel nadhani. Lakini ile siku ya kwanza sana alikuwa pale ndani, alikuwa mimi, alikuwa mama yake, alikuwa Wozi, ndo alikuwa muda wote. Na kuna watu kama wawili watatu ndo walikuwepo pale. Yeah. Kwa hiyo ile siku ya pili ndio marafiki zake wakaja. Nafikiri mlimuona hata Aunty Ezekiel alikuwa analia kwa furaha ya kumuona Wema amepata mtoto. Ndio walikuja sasa marafiki zake wakaanza kuja pale, tuliona mastaa wengi ndio wakaanza kumtembelea pale. Lakini ile siku ya kwanza nadhani hata ambaye angekuja kwa ile siku ya kwanza hata picha angepigaje na Wema kwa hali aliyokuwa nayo. Alikuwa haliko kwenye hali nzuri. Alikuwa bado ile ganzi, mimi nimefika pale imeisha. Dada analalamika yule. Alikuwa analalamika, nasikia maumivu makali. Kwa hiyo zile picha ambazo tumeziona kwa Wema, zile nadhani ni siku ya pili, zingine siku ya tatu ndo tumeziona pale. Ndio mnamuona kavaa wigi, katengeneza vizuri hivyo.
Sawa.
Unajua ndugu mwandishi, uzazi pia unategemea umezalia wapi au umezaa una nini. Maana hilo ndio ambalo sasa hivi linatuumiza. Hasa wewe kwa mfano mtu kama Wema katoka kujifungua pale, zile sasampa watu walivyomwekea pale, unachokaje kwa mfano? Maana kinachotuchosha saa nyingine si stress kwamba sasa ndo nimezaa na nani? Nimezaaje? Nimezaa nikiwa kwenye hali gani? Ndo umekuta umezaa, uliyezaa naye ndio hivyo tunatofautiana. Mwingine ndio hivyo umeletewa kichupa cha alizeti upake pale. Ukitoka kuoga mama paka kichupa cha alizeti, tunasingizia mtoto atapata mafua. Kumbe ndio hali zetu. Sasa mwenzio yule kaenda hospitali mwenyewe ana product zake za maana, kajifungua naendelea na product zake za maana. Mimi nadhani pia maisha yanatufanya tunawehuka wehuka kila wakati. Kwa zile hela pale, yule mtoto wa Wema pale katoka kuzaliwa pale mpaka anatoka wodini pale unafikia na shilingi ngapi? Au mtoto wa Whozu pale mpaka anatoka wodini anabega. Sasa anapauka saa ngapi jamani? Hebu tujitahidi kunanili kutafuta mafuta mazuri. Yaani sasa wewe unavoenda umesuka tatu kichwa zako sawa tukatai. Zimelala nyuma. Lakini hata hizo nywele zako zenye hata mafuta kichwani hayaeleweki. Wewe unamuona pale Zuchu kwa mfano kasuka nywele zake zimeenda nyuma. Lakini zile nywele zimeoshwa vizuri, zimepakwa vizuri mafuta, akisema anafumua minyosho yake anachana nywele zinawaka hivi. Haya wewe mwenzangu na mimi.
Na ngozi yake inang'aa.
Na ngozi yake inang'aa. Haya mwenzangu na mimi, umetoka huko kujifungua ndio parking yako ile ya kwenda leba kwanza kwenyewe. Kuna kikopo chako mwenyewe cha mafuta ya alizeti pale mwenyewe unaishi natural kama uko mali asili. Kuna kikopo chako cha alizeti umekiweka pale, umetoka kujifungua unaoga, una mbuni yako unapaka, Mafuta yako mwenyewe, biashara imeisha. Unaenda kununua nazi, sijui hata umenunua ya nazi, sijui umekamua mwenyewe, genge la mangi hapo, umemaliza. Sasa utaacha kuchoka. Kwa hiyo wakati mwingine Wema nadhani pia ana nyota kali. Tuseme tu hivyo. Kwa sababu Wema hajaanza kusemwa leo. Wema kasemwa siku nyingi sana. Kwa hiyo nadhani Wema ni mtu mwenye nyota ambayo haififii kwa haraka. Tangu 2006 ame maintain. Maana si alikuwa Miss 2006. Wewe tangu 2006 mpaka leo ni miaka mingapi? Ameweza ku maintain bado ile status yake ya umaridadi, ile status yake nzuri ya kuonekana na muonekano mzuri. Kwa hiyo mimi nadhani tu kwa sababu pia ya muonekano wake, lakini amekuwa ni mtu maarufu. Lakini amekuwa ni dada mwenye nyota kali sana, kwamba atakalolifanya lazima. Kuna watu wengi mbona wana mambo yao mengi, wamejifungua watu wangapi? Wamezaa wasanii wangapi? Haya, si watu tu wengi humo wamezaa na walikuwa tulikuwa tunaona mitandaoni, sasa hivi wamefifia tatu waone. Wema 2006 mpaka leo bado watu wakimsikia Wema. Kwa hiyo bado kwanza yeye mwenyewe anatakiwa feel proud kwamba bado nyota yake iko pale pale inang'aa. Kwa hiyo mimi naona pia shida wakati mwingine nazo zinatuchangia kuandika andika tu vitu na kucomment vitu vya kipuuzi.
Umezaa na mwanaume kakukimbia huko.
Sasa utaacha kufifia. Ndio unatoka pale siku ya pili tu unaletewa magimbi. Magimbi yamesongwa songwa pale kama ugali na chai yako ya rangi pale. Utaacha kufifia Zari? Haiwezekani. Yaani wakati mwingine kwamba umezalia wapi? Hivi wewe pale mimi nakwambia hao kwa mfano uzazi wa Wema umepita juzi. Uzazi wa Zuchu tunauona pale uko pale. Kuna mtu yuko nyumbani sasa hivi kashika simu ana hela ya bando tu ya kuangalia mwenzake anavyoenda, lakini Rosa, hivi nimezaa na mwanaume huyu au nani alinituma kuzaa? Ndio hivyo. Riziki zinatofautiana. Sasa mwenzio akipata usikasirike, tunawaombea riziki. Kwamba riziki walizopata Mwenyezi Mungu awabariki watoto, na wewe tulia tu, endelea kumuomba Mungu. Kuna riziki yako ipo tu na wewe itakuja. Lakini sasa riziki yako kuchelewa isiwe sababu ya wewe kuanza kuwaponda watu wengine, sio vizuri. Tena nyie watu wazima nyinyi. Mimi ndo si hao watu wazima wanaibuka tu, mtu analegeza jicho kulia, analegeza jicho kushoto. Haongei pointi za msingi, haongei mambo ya busara, haongei mambo ya kuwabariki hawa vijana wetu waliopata watoto, haongei mambo ya kuwabless kwamba hao waishi maisha mazuri, yani hawatakii baraka. Wewe unaibuka tu, una watoto wakubwa hata kuliko hao waliozaa, alafu unaibuka tu unaanza Tupunguze, tupunguze jamani, tupunguze. Kapambaneni na hali zenu, kila mtu apambane na hali yake. Tuache hayo mambo, sio kitu kizuri hata kidogo. Tuwatafutie watoto baraka njema, wazae kila wakati, Mungu awafungulie milango ya baraka, waongezewe na kuongezewa. Basi amenifurahisha Diamond anasema na wababa nao watafanya shughuli yake, kwamba baba unamwachaje? Ehe, kwamba wamama wanafanya shughuli za baby shower, baba unamwachaje? Hiyo yote ni watoto wanakuwa creative, vijana wanakuwa creative kwamba labda baba ametengwa. Sasa hayo ndio ambao tukikaa kwenye mitandao tunawabariki watoto, tunawahamasisha, jamani kweli wa baba nao mkampongeze baba mwenzenu, apongezwe labda Diamond, apongezwe Whozu, au si ndio mambo wapongezwe sio wakina Billnass wakipata watoto, au si ndio mambo ambayo tunayataka watu wazima. Sio watu wazima tunakaa tena kwenye mitandao tunaanza kuongea mambo ambayo hayana maana. Sio kitu kizuri bwana.
Hello Tanzania, tunajua unajiuliza utafikaje katika ofisi zetu za First Vision Cargo. Tunapatikana Dar es Salaam, barabara ya Lumumba, jengo la Ushirika Tower, floor namba 8. Ofisi zetu ziko wazi kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni, kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Lakini pia Jumamosi tuko wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. Mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0678 880 880. Karibuni tuwahudumie.